Kwa ajili ya umati huu ametoa Bwana, ukambariki.
Sadaka aliyoitoa kwa ajili ya watu, Baba, ikaendelee kutumika.
Kwa hivyo ndivyo mbunge ameweza kufungua mlango huo. Jamani, makofi mengi na vigelegele kwake.
Mtoto amerudi imbwelegu haya mtasungwa haya eh? Mnafahamu harakati za mtoto wenu toka 2020 na mmeziunga mkono kwa 100%. Mmenishika mkono wazazi wangu, mmekuwa na mimi mtoto wenu, hamjaniacha. Mungeniacha leo nisingekuwa mbunge wa jimbo hili. Kwa mimi nabarikiwa kuona wachungaji, wazee, wakina mama, viongozi wa chama na serikali, kila mmoja ambaye amefika hapa natambua uwepo wake. Kwa mimi nimerudi nyumbani kusema asanteni sana na kuwasalimia. Mmenipigia kura wazazi wangu, mmeniombea na washukuru sana. Bila maombi yenu nisingekuwa mbunge. Bila sapoti yenu nisingekuwa mbunge. Bila baraka zenu nisingekuwa mbunge. Bila maombi yenu na kila kitu mmenisapoti kwa hali na mali, nashukuruni sana sana sana. Nasema hili kwa wakubwa na wadogo, ndio maana hata watoto wako hapa wanamfahamu Onesmo mwanzo mwisho hao. Mwasali pamwe. Ngapinti uli. Usije ukasema mbona hajatuchinjia ng'ombe, ngapenda kuziaka kuishi mara moja ishi. Mmenichagua jana. Kama ningekula ng'ombe tungekula wote. Tunakunywa pisi tutakunywa wote. Hako hakuliko kapata beha nao wewe. Niseme nisiseme? Leo hii tena nimerudi kuwashukuru kwa kunichagua, lakini leo hii tena nimerudi kuwaeleza machache, alafu nina muda mzuri. Huu muda nitatumia kupata masunte kwa wasongo na kwa wachungaji na maombi na baraka. Wambi baraka tena kuti mwana wetu tusogola kumbombo. Hivi mtoto wenu toka niape kama nilivyoahidi kwamba nitakuwa mbunge wa Mbozi hii. Nilipotoka kuapa nilirudi hapa na niliahidi nikatekeleza baadhi ya mambo. Nimenunua gari moja mpya na lililokuwepo nikazitoa kwa jamii zote mbili. Kwa Mbozi tuna magari mangapi? Mawili kwa mpigo. Na haya wachungaji watayaombea, wazee watayashika mkono kwa kuyaombea ili yaendelee kuisaidia jamii. Gari hizi ziko bize usiku na mchana, haziwezi kupumzika. Kazi yake ni kutusaidia kwenye matatizo jimbo la Mbozi. Nikiwa naomba nafasi hii, niligundua shida za wananchi wangu pamoja na barabara ambayo serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan inanipa, pamoja na hela ambazo rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan amenipa za kujenga kituo cha afya pale Igamba milioni 250. Nimemweleza mheshimiwa wewe na mtendaji wangu diwani, nimeuliza kwa nini kazi haiendelee pale, na kiongozi wa chama anashangaa kwa nini kazi haiendelee. Mmesema yule fundi amekimbia, sasa yupo mwingine ambaye mmempata. Mimi naomba kazi ziende. Hatutaelewana na watu kwa kweli. Napenda kuona kazi zinaenda. Rais ametupa hela, kwa nini kazi zisimame? Tunataka muda wote kazi zifanyaje? Ziende. Na hii iwe salamu sehemu zote Mbozi, ambapo mama yetu Samia Suluhu Hassan serikali imetupa fedha, wanajua kuna hela. Naomba kazi zianze mara moja. Tutafuatilia miradi yote ambayo ina hela ili kazi ziende. Kwa hiyo tunaomba sana kazi iendelee pale kituo cha afya. Wakina mama wanataka waanze kujifungulia pale vizuri kabisa, wapate kituo cha, wapate huduma zao. Mimi sitaki mama zangu wapate shida, na gari lao lipo. Wakiumwa wanaweza kujiwekea mafuta wakakimbia hospitali wakipata uchungu. Mama zangu endeleeni kupapa tu. Tena usikatishe kuzaa. Huyu Nanzo angesema na watoto watatu wawili, mimi nisingekuwa mbunge. Alizaa mfululizo akapata watoto 10, katikati ya watoto 10 akaokota kamoja, na endelea kuzaa. Rais Samia Suluhu Hassan ametoa elimu bure, wewe unaogopa nini kuzaa? Na zingine ukishindwa njoo kwa mbunge, niko hapa.
Kwa nimetoa gari hizi ili baba zangu waache kuuza mashamba, waache kuuza ng'ombe, waache kuchangishana michango ya kwenda kusafisha ndugu zao. Nachotaka mchange nauli tu 1000 moja mkasafirishe mwenzenu. Hizi gari zinafanya kazi kata zote. Itokee tu siku hiyo umepiga simu zina dharura. Lakini mbunge toka niape sijaondoka hapa, nashughulika na shida za wananchi wangu hawa, kata kwa kata.
Katika wabunge wote waliopita sijawahi ona mbunge anaye baada ya kupita anayerudi kwamba awatoe shukrani, au akienda bungeni huko anahamia huko atakuja kusalimia watu wake kwamba hawa watu walinipa kula. Haijawahi tokea. Nina imani kubwa sana kwamba wewe utatuwezesha katika mawazo yetu, katika maisha yetu, maono yetu ambayo tunafikiria kwamba tupate nini, nadhani yako kichwani mwako. Mimi nakuombea tu Mwenyezi Mungu akulinde, akuongoze, akupe baraka nyingi na neema zote akushushie, ili ukaweze kututumikia kama unavyowaza sasa hivi. Usije ukageuka huko mbeleni ukaanza vinginevyo. Nadhani umeanza mwanzo mzuri, tunategemea kwamba utaenda hivyo na tutafika mpaka mwisho kwa hilo.
Kwa niaba ya wachungaji wenzangu niseme tu asante mbunge wetu kwa kutupa thamani Itepula, Igamba na Mbozi kwa ujumla. Umetupa thamani kubwa sana. Mengi umefanya hasa kusaidia jamii, kununua gari kwa ajili ya kutusaidia. Asante. Kwa niaba wa Tanzania nakushukuru sana. Na hii hekima imetoka kwa Mungu. Ni wachache sana ambao huwakumbuka walio chini, lakini umewakumbuka walio chini. Mungu akubariki sana. Na tuende tu kuomba maombi machache kwa ajili yako. Mungu akusaidie na kutangulia, aondoe giza mbele yako.
Mimi siwezi kushukuru sana kwa ujio wake. Ninashukuru kwa lile tendo la kushinda. Paulo anasema sishukuru kwa sababu ya ule ugonjwa nilionao, ninashukuru kwa sababu nimeokoka. Mungu akubariki sana. Haleluya. Kwa hiyo mimi nishukuru hayo baba mheshimiwa ambao umeshika wadhifa wa ubunge ndani ya Mbozi. Mungu akubariki sana. Tena utakapokuwa ukiondoka ukienda huko, Mungu akusafirishe salama, akusafirishe salama, ulindwe kushoto, ulindwe kuume, ulindwe mbele, ulindwe na nyuma. Mafuatilizi ya shetani yakome, pande zote yakome. Mungu akusaidie sana.
Ninachokuomba kwenye kazi hii ya kuwatumikia watu katika jimbo hili la Mbozi, naomba kwamba cha kwanza kabisa uwe mkweli kwenye kazi yako, uwe mkweli na jinsi kama hivi unavyopita kwenye mikutano yote yako, ambavyo vile ambavyo unaviahidi hakikisha kwamba unavifanya sawa sawa kama ulivyoweza kuviahidi. Usiwe mwongo kwenye kazi hii ya kutumikia kwenye jimbo hili. Ukiwa mkweli na kutumikia sawa sawa kama vile ambavyo unavyoviahidi kwenye jimbo lako, hakika kweli Mungu atakuongezea hata uongozi mwingine kwa msimu mwingine wa mwaka 2000 kuanzia 30 mpaka na kuendelea. Kwa hiyo niombe sana kwa jinsi hiyo. Naomba hata pia usiwe na makundi. Usiwe na makundi, yale makundi ya kubagua kwamba hawa sio wako au hawa ndio wako. Kwenye makundi siku zote huwa kuna waribia, kwamba kama ulivyo na tabia hiyo na kutokuwa na kiburi, ninaomba sana Kumasunda, usiwe na kiburi tena mpaka hivyo hivyo kwa muda wako wote utakaoendelea kufanya kazi na Mungu atakavyoendelea kukubariki, usiwe na kiburi.
Wakati wa kampeni kuna maswali mengine tulikuwa tunakuuliza, hivi ulivyo ndivyo utakavyoenenda? Tulikupa maswali kama hayo, lakini binafsi nimeridhika kwa mwanzo ambao nimeuona. Ombi langu, endelea kufanya na uongeze bidii zaidi ulivyokuwa umefanya. Hatutamani ndani ya miaka 5, baada ya miaka 5 tena tunaanza kuhangaika. Tunatamani tuzione kazi zije zishuhudie ndani ya miaka 5. Ninaamini umeanza safari. Safari yako ni ya miaka 5. Tunatamani kuona unatengeneza vitu ambavyo vitasema baada ya miaka 5, ambavyo hata hao watoto wataviona.
Vijana wataviona, wazazi wataviona. Mungu atakujalia ukiwa umeshikamana na wenzako. Peke yako huwezi, bila kushikamana na hao ulionao, bila kushikamana na hao wananchi. Wewe kama wewe hutaweza, lakini ninaamini ukishikamana na uongozi wa wenzako, ukashikamana na wananchi, inawezekana.
Kama chama nakupongeza, lakini niwapongeze pia Wanaitepura, Wanaigamba kwa haya yote yaliyofanyika. Mungu akubariki sana. Kama chama tunasema mwalimu, tulilifanya jambo hili tukiwa hatujui kama unaweza kuwa mwalimu kama hivi ulivyo, lakini kazi unayoifanya sasa, na sisi kama chama tunasema hatukukosea. Kwa tunakupongeza na Mungu akusaidie. Kama wengine walivyosema usibadilike, basi naomba usibadilike. Baki kuwa mwalimu Onesmo, ishi na wenzio kama wenzio ambao umekaa nao muda mrefu, usibadilike kuwa kama watu wengine ambao akipata nafasi huwa anatoka kuwa mtu yule ambaye tulimzoea anabadilika na kuvaa rangi nyingine.
Washukuru watu wote na washukuru watu wote, kila mmoja aliyekuja hapa. Umefanya sadaka na Mungu aibariki kila mmoja na makundi yote ambayo niliyatambua awali. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.